Hata kama hujapata nafasi ya kwenda university, pia wewe uko na nafasi ya kwenda college na pia wewe kutafuta kazi kama mtu yoyote katika nchi ya Kenya. Sawa sawa vijana, hiyo ndio imefanya tuko hapa ili kuonyesha the rest of the country na the rest of the community na vijana wote ya kwamba maisha si tu lazima uende university. Hata kama huja qualify kwenda university, uko na nafasi through technical colleges pia wewe kusoma na pia wewe uweze compete kwa job market kama hata ule mtu mwingine ambaye alienda direct university akapata nini? Degree. Tunawapatia certificate siku ya leo, tena pia tunawapatia toolkit ya kwenda kufanya ile kazi ambayo mfanya nini? Umesomea. Sawa sawa. Na tumesema tukiwapatia hizi toolkit, the first employer, the first place for you to access opportunity, sababu sisi ndio tumewatrain, ni hii ofisi yetu ya CDF. Si namna hiyo?
Appreciate the success for the partnership between KCB Foundation, KCB Bank and NGCDF ya Webuye East through Mheshimiwa Pepela, who is a very good friend to us. And I remember this partnership when it began at the beginning of the year, where we commissioned most of you going to school, and Matili was the selected institution. We knew a day will come such like today, where those ones who've gone through training and succeeded, sat for NITA and also succeeded, will have an opportunity to receive some startup kits called toolkits. And this toolkit is in appreciation and also at the same time giving you a boost to start your enterprises or businesses. And once you start your business, please remember to have business ethics. And as KCB Foundation, as was said by my colleagues here, we are going to help you to progress to the next level so that we think as entrepreneurs. Tafadhali, once you get the toolkit today, let it work for you. Wazazi, I'm trying to say for parents, please ensure that the young people that you are staying with utilize these toolkits. Hii sio sanamu na kupiga picha. It needs to work so that it generates income for you and employ other people.